Kimsingi hii machinjio ni miongoni mwa miradi ambayo mikubwa katika mkoa wetu na nchi yetu vile vile, lakini ni miongoni mwa miradi ambayo Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo tuweze kukamilisha ndani ya wakati. Sasa mimi napenda kutoa taarifa tu kwamba miradi hii yote ambayo Mheshimiwa Rais alitolea maelekezo tutaikamilisha ndani ya wakati. Na hii machinjio tumeambiwa kwamba mwisho wa wiki tutaanza kuangalia ile line, ile mashine zinazochinja mbuzi, na kabla ya kufikia tarehe 20 Novemba mashine hii itakuwa tayari zimefungwa na abattoir au kiwanda hiki kitakuwa kinafanya kazi. Mmeona mitambo mingi imefungwa na inaendelea kufungwa, na ukiangalia kweli mitambo yenye uwezo mkubwa, na kama upande wa ng'ombe tutafanya shifti ya saa moja ni ng'ombe 1000, tufanya masaa matatu ng'ombe 3000. Mnaweza kuona hali ya ukubwa wa mashine wa machinjio hii, na matarajio yetu ni kwamba itaweza kusaidia wananchi wetu kupata nyama ambayo ni nzuri, itaweza kusaidia kupata katika masupermarket yale tunaweza kupata nyama zile ambazo, kwa sababu tutaacha kuagiza. Watu hapa wanapenda kuagiza nyama nchi jirani, nchi nyingine, lakini hata nchi za nje mpaka nchi za Ulaya. Lakini nchi yetu ni miongoni mwa nchi ambazo zina mifugo mingi sana na ng'ombe wengi sana. Kwa hiyo pamoja na kuhudumia wananchi, lakini itasaidia kuiongezea manispaa na serikali kwa ujumla mapato, kwa sababu nyama utaweza kupeleka nje ya nchi ukapata oda mbalimbali, na kwa hiyo itasaidia. Na kitu kubwa kuhusu machinjio hii, hakuna mazao yanayotupwa. Kutakuwa kuna nyama, kutakuwa kuna ngozi vile vile zitatumika, kutakuwa kuna pembe zitatumika vile vile, kutakuwa hii mambo ya utumbo na vingine havitupwi vitatumika. Lakini kubwa zaidi tunaona hata vile vinyesi vya ng'ombe vitatumika kutayarisha gesi ambayo itatumika kurudi katika kiwanda chenyewe machinjio hii, na nyingine itatumika katika incinerator, hiyo mitambo inayotumika kuchoma ng'ombe au mbuzi watakaopimwa na kuona kwamba hawaifai kutumika kwa mahitaji ya binadamu, basi watachomwa pale. Na mashine zitakazotumika pale ni zile ambazo hazitaleta harufu na kuleta tabu kwa maeneo ya jirani. Mnaona tumeangalia mashimo pale, mabwawa mbalimbali au ponds ambazo zitatumika kuboresha maji yale yasiwe na harufu, yasikere watu, yasiwe na madhara. Kwa hiyo tumeona pale, na tunatarajia tukisha tunavyoendelea, kuna eneo lile la pembeni kuna nyumba 14 tutalipa fidia tuweze kuongeza ukubwa wa machinjio hii. Na nimeeleza hapo mwanzo kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu vile vile ametoa agizo reli ile iweze kufika hapa, na sasa hivi tathmini inafanyika na wataalamu jinsi gani reli ile itaweza kufika hapa. Vile vile barabara hii ambayo inakuja hapa tayari tumefanya utaratibu kunaweka mkandarasi. Changamoto tunayoipata ni kwamba tunaangalia unapopitisha mashine zile kubwa, zile nyumba za pembeni kidogo zinapata athari. Kwa hiyo itakuwa ina njia ya kupita kwa barabara, itakuwa ina reli. Na hawa wale ambao wanafanya biashara ndogo ndogo hapa za nyama, baadhi yao tutawachukua katika machinjio hii, wengine watapata mafunzo, na wale ambao hatapata nafasi tumeshapata eneo na kulipa fidia ambapo watapata sehemu ya kufanyia biashara zao. Kwa hiyo nasema hii machinjio ni mkombozi kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam, ni machinjio ya kisasa kabisa, mnaona mashine zilivyo, na itakuwa msaada mkubwa kwa wananchi wetu. Hatutakuwa na wasiwasi kwamba atakula nyama ambayo inachinjiwa chini au ambayo haijapimwa. Baada ya kusema kwa kweli, niwashukuru waandishi wa habari kwa sababu mnatusaidia kuelimisha wananchi waweze kujua, kuhabarisha wananchi nini kinaendelea. Lakini safari hii tuna wasanii ambao tumekuja nao hapa, niwashukuru sana, waweze na wenyewe kuona miradi hii na kuweza kusaidia kufahamisha jamii. Sasa mradi huu tumepita ni watatu. Tumeanza kwanza pale Kigamboni, daraja ya Kigamboni, kuna roundabout pale kilomita 2 barabara ambayo ilikuwa ina changamoto, lakini Mheshimiwa Rais alitoa maagizo ile barabara ikamilishwe, na tunafarijika ile barabara imetengenezwa vizuri sana, imekamilika ndani ya muda wa ziada waliokubaliana, lakini kubwa ndani ya gharama walizokubaliana katika mkataba. Kwa hiyo agizo la Mheshimiwa Rais pale limetekelezwa, limekamilika.
Kwa hiyo Kigamboni nimewambia vile vile zile nyumba kwa naagizo la mheshimiwa. Tukitoka hapa tunakwenda sasa Mbezi Luis ambapo kuna miradi ambayo vile vile tutaenda kuzungumzia, ni maagizo ya Mheshimiwa Rais pamoja na Kinondoni. Tutakuwa tumemaliza maagizo ya kutekeleza miradi katika mkoa wa Dar es Salaam. Miradi mingine ipo ambayo tutapata bahati tuipitie. Kuna miradi ya kimkakati na miradi mingine ya kutoa kero za wananchi na miradi ya kuweza kuleta maendeleo kwenye mkoa wetu. Nashukuru sana.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.